Gilly Bonny Online TV.
Kwa leo tu miradi ambayo tumeitembelea leo, hii miradi yote 8. Tukianza mradi wa Mayamaya wa hospitali zahanati ya Mayamaya ambayo tulipata zaidi ya milioni 50 kutoka serikali kuu, lakini pia na michango ya wananchi kama ulivyoona, lakini pia mradi wa shule ya sekondari pale tulipata milioni 60, lakini pia mradi wa maji ule mfumo pale kwenye ile kata ya Zanka ile kwenye kufunga ile mifumo tumetumia kama milioni 125. Kuweka mifumo, kuweka zile panels, lakini pia nahakikisha kwamba tunajenga panel kwenye kisima. Kwa sababu kile kisima pia kwa kinapandishwa maji kwa kutumia diesel. Sasa nataka tuachane nayo. Tukaona hata kuweka nishati ya umeme itakuwa ni gharama kubwa ya uendeshaji. Kwa component pamoja na kufunga mfumo wa prepaid, lakini pia mfumo nani mradi ule utakwenda kujenga kuweka panel kwenye kisima ili maji basi yapatikane muda wote. Katika umeme maji hakuna. Kwa hilo pia tumelifanya. Hatukuweza kwenda kwenye kisima, lakini pia nilipenda taarifa hii uifahamu ili basi uweze kujua kwamba hakuna siku ambao watu wa Zanka watasema kwamba maji yameshindwa kutoka kwa sababu umeme umekatika. Maji yatatoka kwa sababu tumeweka mfumo wa jua. Lakini pia kwenye miradi hii mingine ambayo yote umepita, ndugu yetu Leila pamoja na kamati ya siasa ya mkoa, mmeona namna ambavyo tumehakikisha kwamba fedha za serikali, na leo tumekupitisha kwenye miradi ambayo imetumia fedha za serikali kwa asilimia kubwa na si mapato ya ndani. Makusudi yetu ni nini? Si kwamba hatuna miradi inayotumia fedha ya halmashauri. Sisi asilimia 40 kwa mwaka wa fedha ambao tumemaliza zimetoka asilimia 112. Maana ni zaidi ya asilimia 100. Maana mwaka huu wa fedha ambao tumemaliza Juni tulikusanya zaidi ya asilimia 120. Kwa asilimia 40 imekwenda kwa asilimia 100. Asilimia 10 kwenye vikundi pia imekwenda asilimia 100. Lakini pia kwa mwaka huu pia tumejenga shule, tumeanza ujenzi wa shule ya sekondari ili kuhakikisha kata zetu zote zinakuwa na sekondari. Tumeanza kata ambayo ilikuwa haina sekondari, lakini pia tunaongeza shule nyingine kwenye kata hii ya Bahi kwa sababu kata hii ya Bahi ina watoto wengi. Tayari tumeshaanza, tumeshapandisha, tumeshaanza madarasa 4 na yameshaanza kutumika. Kwa ukija wakati mwingine tutakupeleka kwenye ile miradi ambayo imetumia fedha za mapato ya ndani. Kama ulivyoona pale kwenye hospitali ya wilaya tulipata milioni 500, milioni 500 kwa ajili ya umaliziaji kwa barua ilikuja kutoka TAMISEMI kwamba fedha hizi zikafanywa umaliziaji kwa yale majengo 7 ya awali. Lakini sisi majengo 7 ya awali tulikwisha kuyakamilisha kwenye ile bilioni 1 milioni 500 na tulikuwa tumeshaanza kuyatumia. Kwa hiyo tulipopata hizi milioni 500 tukakaa na wataalamu. Sisi tunamalizia nini? Hakuna cha kumalizia hapa. Tulikuwa ni mfumo tu wa TEHAMA, ndio kwenye ile milioni 500 tulitoa milioni 40. Tukaweka mfumo wa TEHAMA huu ambao tumeona All Got Homes umetumia milioni 44. Kwa zile zingine zote tukaelekeza kwenye ujenzi wa zile wodi. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu hospitali hii ya wilaya si ya kina mama peke yake. Sababu majengo yalikuwa yamejengwa pale utasikia wodi ya kina mama. Wodi, kwa hiyo inaleta wakati mwingine ukakasi kwamba sisi wakina mama tukiumwa kwa mpaka twende mjini. Kwa tumeshawajengea pia kina baba. Hata mwenyekiti akipata shida ghafla hapa wodi ipo. Lakini pia tukaenda mbali, Sule akitaka kujifungua zipo pia wodi VIP pale. Hatukuonyesha tu pale kwa kina mama, leba VIP. Kwa sababu natarajia kupata mtoto ili wasione shida kunihudumia.
Tokea tukikagua utekelezaji wa ilani katika ile kusherehekea miaka 44 miaka 44 ya kuzaliwa kwa chama tulivyopita, kiukweli wilaya hii ya Bahi ni nzuri, inafanya kazi vizuri, inajitahidi. Na hii yote kwa sababu tuna kiongozi nani? Mwanamama. Wanawake oye!
Oye!
Kina baba safi. Safi. Sisemi kwamba kina baba na wenyewe hawatusaidia wafanye vizuri, kwa sababu ukiangalia kazungukwa na kina baba pia jamani. Kwa hiyo tushukuru hata hilo, kwa sababu kina baba wangeamua kumkwamisha asingeweza kufanyaje kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo hata kina baba tunashukuru pale mnapoendelea kutufanyaje kutupa support. Na support hii mnatupa zaidi kwa sababu mnafahamu fika kwamba wanawake tunaweza hata kama msipotuwezesha. Kwa sababu na mfano hai tunao kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuwa makamu wa rais, alimsaidia sana hayati JPM, na ndio maana kazi zilienda vizuri. Na sasa ameshika kijiti, kwa maana hiyo hatuna wasiwasi kabisa kwa uwepo wake. Hivyo basi tunaamini kuendelea kuongozwa na mwanamama Huyo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna vingi vizuri ambavyo vitakuja. Kama hapa tu ndio mwanzo, tunaona aina ya uongozi alivyopokea. Kidogo ulikuwa sio ule uongozi wa kwamba ulikuwa upo katika mstari, ni kwamba yametokea yaliyotokea. Lakini angalieni alivyokuwa stable na mpaka sasa hivi anavyotuongoza. Kikweli tunampongeza sana na tunamshukuru, tuko pamoja naye, na sisi tunaomba tuendelee kumuunga mkono na kumsupport. Kwa kufanyaje? Kwa kufanya au kutenda yale ambayo yameelekeza, ili tuweze kuwafanyia wananchi wetu ambao walitupa dhamana sisi Chama cha Mapinduzi, ambaye Mama Samia huyo huyo ndio nani? Mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo sasa sisi ambao tunasimamia miradi hii, tukija tukiwa tu na sisi hatuisimamii ipasavyo, tunakuja tunaogopana, tunaangaliana usoni, labda kama mambo hayaendi tunaacha kurekebishana, hatutakuwa tunamsaidia nani? Rais. Na akifeli yeye, kimefeli chama, kikifeli chama tumefeli wanachama wote. CCM oye! Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana, isiwe tu kwa mradi huu. Kikubwa ninachoomba ni washauri. Sikuona kama kuna miti imepandwa au sijui, sioni mimi bado eh? Ni vizuri mradi huu ungekuwa unaenda wakati huku na mkirekebisha mazingira, si ndio? Kwa sababu tunafahamu miti inavyotusaidia sisi binadamu. Itapendeza. Kwa hiyo mpaka ile siku mnafungua, angalau tunakuja kukuta kwamba na hiyo hatua ya kuanza kupanda kutengeneza kama vijibustani vimefanyaje? Vimeanza. Miundombinu, yes, na maji yapo nimeambiwa. Miundombinu swala moja, ili uweze kuitunza, I mean, ili iweze kuwepo inatakiwa utunzaji. Tukalitunza ili jengo. Bahati nzuri kuna nguvu zetu wananchi hapa, si ndio? Kwa hiyo kuna machungu kidogo mmepata kwa kutoa fedha zenu, na ndio kitu ambacho kinatakiwa. Siku zote unasema ukimshirikisha mtu, kwa hiyo hata ile kazi inafanyaje? Inakuwa nzuri, kwa sababu hata yeye anajiona part ni sehemu ya ule mradi wenyewe. Mheshimiwa diwani apelekewe salamu. Mimi mjumbe wa kamati kuu nimekuja, nimetoka Zanzibar, nimekuja kukagua nini? Mradi. Kuna viongozi wakubwa tu, Mheshimiwa DC upo, mkurugenzi, lakini kuna watu wa vitengo mbalimbali, kitendo ambacho kimenishangaza mimi kuwakuta wote wamekamilika. Kamati ya siasa ya mkoa ni kamati kubwa sana, lakini na wilaya ipo, kwa sababu kama kamati ya siasa ya mkoa haijafika eneo la husika kukagua, kamati ya siasa ipo ya wilaya, na hii ilikuwa imeshajipanga. Sema tukaona kusudi tusije mara mbili mbili, tuwa join. Kwa hiyo msifikiri tu lazima mpaka nije mimi aje kamati ya siasa mkoa. Wewe kama diwani ambao ndo mhusika mkuu wa eneo hili, ndio msimamizi mkuu, ndio tunakutegemea ukahamasishe. Unakosa kuwepo tena bila taarifa, wewe ni nani? Na unapata ujasiri huo upi? Na sasa hivi tunasema kazi zinafanyaje? Zinaendelea. Nani aendeleze kama sio wewe na hawa ambao wako hapa? Wewe ukianza kuondoka na hao wengine watafanyaje? Tuweni serious, yani tuendelee kuwa serious. Mimi nimewaona wilaya Bahi, miradi mingi ambayo mnatekeleza kwa userious wa hali ya juu. Nawapongeza sana. Mpaka nilipokuwa nakuja nasema wilaya nyingine zifanyeje? Zije kujifunza. Hii sio mara ya kwanza. Kikweli mimi naendelea kuwapongeza, najua kila kitu kitakamilika. Muendelee kuchukua maagizo yote ambao viongozi niliofuatana nao wameyatolea, lakini pia na ushauri mbalimbali umetolewa na baadhi ya viongozi wenzangu. Pia tuchukue tufanye kazi ili tuende kuonyesha performance kubwa kubwa ya elimu ndani ya wilaya yetu ya Bahi. Niwapongeze, mmeniambia kwamba mmekuwa wa kwanza kata kimkoa wilaya hii ya Bahi. Hongereni sana, na hiyo isiwe mwisho. Mwanzo wa kujengwa maabara hii iwe ndio mwanzo wa kutoa wanafunzi zaidi wa science, lakini wakiongoza wanawake. CCM oye! Niendelee kuwapongeza sana kwa jinsi miradi yote ya kimkakati tulioitembelea, ambayo miradi yote ukiangalia ina umuhimu kama kwa jinsi sekta alivyozitaja Mheshimiwa DC, sina haja kuzirudia. Kweli mumetekeleza kwa vitendo, lakini kwa umaridadi wa hali ya juu. Hongereni sana. Kwa vile mimi na kamati ya siasa ya mkoa tupo katika kutembelea utekelezaji wa miradi hiyo ndani ya mkoa huu wa Dodoma katika wilaya zote zilizokuwepo hapa. Kikubwa tu niwaambie, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amewateua viongozi kwa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu yeye peke yake, yeye kama yeye hataweza. Kama tunavyofahamu, rais kama rais sio rais, ni taasisi ile ambayo ina vitengo vingi ambayo ndio vinaenda kufanikisha nini majukumu ya ile taasisi. Katika taasisi ile Mpaka huyu mtendaji wa katika tarafa, ina maana na yeye yumo. Lakini rais yeye huyo Mama Samia, yeye ndio mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, ambaye ndio mwenyekiti ambaye mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Ameagiza yeye akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa hawa niliowateua wakanisaidie kazi. Sasa nataka nyinyi wajumbe kamati za siasa ya mkoa, wajumbe kamati ya siasa ya wilaya, mkishirikiana na mlezi ambaye ndio mjumbe wa kamati kuu, mkawakague sasa wanatendaje yale ambayo tumefanyaje, tumeyashusha au tumeagiza, kwa sababu yeye anachotaka ni matokeo. Kwa sababu alifanyaje? Alipita akaahidi. Sasa wananchi watatakaje kuona matokeo chanya ili waweze tena kutumiminia kura za ushindi wa kishindo ifikapo 2025. Na tukiamini kwa anayoyafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na anavyotuwakilisha vyema ifikapo 2025, naamini wananchi watakwenda kumimina kura nyingi kwake yeye, hakuna atakayepinga. CCM oye! Niwapongeze na niwaombe muendelee kuwa na spirit hiyo hiyo. Kilichokuwepo Bahi ni usimamizi mzuri, ufuatiliaji, uzalendo na uadilifu katika utendaji wa kazi. Niwapongeze sana sana sana. Hongereni. Na hichi tulichotumwa tuje tukague, na sisi tutarejesha mrejesho, kwa sababu mimi na kawaida anayefanya vibaya na ripoti kama lilivyo. Kwa sababu gani? Tuweze kurekebishana. Anayefanya vizuri naye namripoti kama vilivyo, ili awe nini? Motivated.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.